Msiwahukumu wengine, msije nanyi mkahukumiwa na Mungu. Kwa maana jinsi mnavyowahukumu wengine, ndivyo nanyi mtakavyohukumiwa, na kipimo kile kile mnachotumia kwa wengine ndicho Mungu atakachotumia kwenu. Kwa nini wakiona kibanzi kilicho jichoni mwa ndugu yako, na papo hapo huioni boriti iliyoko jichoni mwako? Au wawezaje kumwambia ndugu yako, "Ndugu, ngoja nikuondoe kibanzi jichoni mwako," wakati wewe mwenyewe unayo boriti jichoni mwako? Mnafiki wewe! Ondoa kwanza boriti iliyoko jichoni mwako, na hapo ndipo utaona waziwazi kiasi cha kuweza kuondoa kibanzi kilichoko jichoni mwa ndugu yako. Msiwape mbwa vitu vitakatifu, wasije wakageuka na kuwararua nyinyi. Wala msiwatupie nguruwe lulu zenu wasije wakazikanyaga. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye hufunguliwa. Je, kuna yeyote miongoni mwenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Au je, akimwomba samaki atampa nyoka? Kama basi ninyi, ingawa ni waovu, mwajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, hakika Baba yenu wa mbinguni atafanya zaidi, atawapa mema wale wanaomuomba. Watendeeni wengine wa yale mnayotaka wao wawatendee nyinyi. Hii ndiyo maana ya sheria ya Musa na mafundisho ya manabii. Ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Kwa maana njia inayoongoza kwenye maangamizi ni pana, na mlango wa kuingilia humo ni mpana, waendao njia hiyo ni wengi. Lakini njia inayoongoza kwenye uzima ni nyembamba, na mlango wa kuingilia humo ni mwembamba. Ni watu wachache tu wanaoweza kuigundua njia hiyo. Jihadharini na manabii wa uongo. Wao huja kwenu wakionekana kama kondoo kwa nje, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma zabibu katika miti ya miiba au tini katika mbigili? La, basi mti mwema huzaa matunda mema, na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Na mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema. Kila mti usiozaa matunda mema utakatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo, mtawatambua kwa matendo yao. Si kila aniambiaye Bwana, Bwana, ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni yule atakayetimiza mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile ya hukumu, Bwana, Bwana, kwa jina lako tulitangaza ujumbe wako, na kwa jina lako tuliwatoa pepo na kufanya miujiza mingi. Hapo nitawaambia, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni mbele yangu, enyi watenda maovu. Kwa sababu hiyo, kila mtu anayeyasikia maneno yangu na kuyazingatia, anafanya na mtu mwenye busara, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kupiga nyumba hiyo, lakini haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Lakini yeyote anayesikia maneno yangu haya bila kuyazingatia, anafanana na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kupiga nyumba hiyo, nayo ikaanguka tena kwa kishindo kikubwa. Yesu alipomaliza kusema maneno hayo, umati wa watu ukashangazwa na mafundisho yake. Hakuwa kama walimu wao wa sheria, bali alifundisha kwa mamlaka.